Wa Manara TV, uhali gani? Yani kipenga cha mtaa kama ilivyo kawaida, kuzungumza na mashabiki kupata maoni yao kuhusiana kile ambacho kinaendelea kujiri kunako anga la kimichezo. Leo ni Simba dhidi ya Al Ahly, mchezo wa marudiano, mchezo wa Super League. Nini kitakwenda kutokea? Mchezo utakuwaje? Utamalizikaje? Niko na mashabiki hapa watakwenda kutupa maoni yao kidogo na kutupitisha katika mchezo wa jana, Yanga dhidi ya Azam FC. Wamechukua alama tatu mbele ya wanalambalamba. Jamani, hali zenu? Tusogee kidogo, tusogee kidogo. Sasa mnakimbia jamani, eh? Nianze na nani? Aje basi mtu wa Yanga bwana. Au mimi niwafuate nichague? Au mimi nichague? Au mimi nichague? Huyu hapa bwana, njoo, huyu hapa tunaanza naye. Mambo vipi?
Mambo poa kabisa.
Kwa mara nyingine tumekutana.
Yeah.
Tulikutana jana, leo tumekutana.
Ya, ni jambo kumshukuru Mungu.
Ndio.
Tukikutana lazima kumshukuru Mungu kwa uzima kwanza.
Jana baadhi ya maneno ambayo uliniambia ukaniambia unampa salamu Hashim Ibwe atacheka sana. Matokeo yamekuja tofauti. Hashim Ibwe jana amelia. Baada ya kucheka imekuwa ni kilio.
Ya, mpira una matokeo matatu. Una matokeo matatu, ikitokea mmoja ipata matokeo sahihi, basi kongole kwao. Yanga jana wamepambana kupata ushindi, basi tunaangalia mbele tena.
Kwa namna ambavyo umeishuhudia timu ya Young Africans jana ikiperform, nini ambacho umekiona kama shabiki na umekipokea?
Mimi tumekiona ni timu nzuri, ni timu ambayo dakika 90, yani dakika kipindi cha pili wanakuwa ni timu ambayo inashambulia kwa kasi sana kuliko kipindi cha kwanza.
Kabla tujaendelea, hebu waambie hawa wasogee hivi nyuma, waje huku, wasikae huku.
Jamani, njooni mkae nyuma huku.
Tukae nyuma, tusikae huku, tukae huku.
Tukae nyuma. Tumbeni tukae huku.
Tukae nyuma jamani. Sawa, tuambie ni changamoto ipi ambayo unaona jana kuna maeneo, baadhi ya maeneo labda Azam walitakiwa kuongeza nguvu.
Azam pumzi. Pumzi.
Kwa maana ipi?
Kipindi cha pili wanakata sana pumzi Azam. Yaani nimeangalia ule mpira mwanzo mpaka mwisho, kipindi cha pili Azam anakata pumzi kwa kiwango kikubwa sana. Na hiyo ndo advantage hata Yanga aliyoipata kutumia yeye.
Ukitazama ball position ilikuwa ni kwa upande wa Azam. Lakini nini wapi walikwama?
Hapana. Azam wamekwama katika sehemu kuu mbili. Cha kwanza, Azam mipango hawana.
Mipango.
La kwanza hilo. La pili, kocha inabidi ajitathmini. Kipindi cha pili timu inakata pumzi, inakata upepo, timu inakuwa wamechoka sana wachezaji. Yaani sehemu ni vitu vile ambavyo kocha atakuwa viangalie sana.
Lawama iende kwa benchi la ufundi ama lawama iende kwa nani?
Kwa benchi la ufundi, kwa mimi, yeah.
Benchi la ufundi. Kwa nini?
Kwa sababu kama mwalimu angetoa mazoezi ya kutosha kwa wachezaji wake. Umeona kwa mfano Masani Yanga. Yanga kipindi cha pili walichoingia waligundua udhaifu wa Azam, kwamba Azam kipindi cha pili wanakata pumzi. Kwa sisi tukiingia tuingie na spidi, tuendelee kuwachocha zaidi tupate matokeo.
Miongoni mwa picha ambazo jana zimesambaa katika mitandao ya kijamii ilikuwa ni picha ya Faisal Salum. Pengine kile ambacho walitarajia wanayanga kukishuhudia, labda pengine Faisal angetetemesha nyavu za Diarra, imekuwa ndivyo sivyo?
Ule mpira, ule ni mpira. Kwenye mpira siku zote mchezaji anapambana kwa ajili ya timu. Ushaelewa? Ikitokea si kamka vizuri kama Aziz Ki kama jana, kamka vizuri. Kwa Fai hakuwa vizuri, lakini alipambana kupitia uwezo wake binafsi, alionyesha alichokionyesha, basi matokeo ndio kutoka hivyo.
Kwa upande wako nani alistahili pointi tatu?
Alistahili aloshinda.
Aloshinda. Jamani, mashabiki wa Yanga mko wapi mashabiki wa Yanga? Mbona mnakimbia maiki jamani? Au siondoke shehe? Vipi?
Poa, mambo vipi?
Safi, unaitwa nani?
Mimi naitwa Dosi.
Mbona mnakimbia maiki jamani na mmeshinda?
Hatukimbii isipokuwa hatuna taarifa na wewe.
Tuambie sasa mchezo wa jana umeuonaje?
Mchezo wa jana dhidi Azam na Yanga. Mmoja katika mechi bora ambayo imetupata tangu NBC wanachukua udhamini na Azam. Hii ni mechi ambayo itabaki kwenye kumbukumbu na itabaki kwenye historia ya mpira wa NBC. Mechi ilikuwaje ndani ya dakika 90? Mechi ilikuwa nzuri. Kipindi cha kwanza kilikuwa ni cha slow sana, lakini kipindi cha pili what a game. Kulikuwa na moment za kutosha. Kulikuwa na mtu mmoja tu ambaye ameitangaza dunia katika mpira wetu, Stephane Aziz Ki. Safari yake ya mpira ilianzia katika mji wa Spain, ukaja katika mji wa Ivory Coast, amekuja katika Tanzania. Sijajua ni nani alomsajili Aziz Ki, lakini kupitia Manara TV naamini mtanisaidia kumjua nani alomleta Aziz Ki ama nani alomleta Messi mweusi katika ardhi ya Mama Samia Suluhu Hassan. Huyu jamaa anatisha. Huyu jamaa kipindi hayupo hapa Tanzania, kuna mtu mmoja anaitwa Clatous Chota Chama alisumbua sana. Sasa wewe kupitia Manara TV na kuuliza swali dogo tu, tangu Aziz Ki aje, takwimu za Chama Na Aziz Ki, nani uko bora? Najua jibu lako ni rahisi sana. Stephane Aziz Ki, the best midfielder kuwahi kutokea hapa. Na licha tu kuwahi kutokea, na ndo mchezaji pekee wa kigeni ambaye amewahi kufunga hat-trick kwenye dabi ya mpira. Baleke alifunga akiwa ni mgeni, lakini amefunga katika mechi gani? Baleke alifunga katika mechi ya Mchangani. Ukicheza Simba ikicheza na Coast ni sawasawa na mechi ya Mchangani. Stephane Aziz Ki amefunga mabao matatu katika mechi ambayo ina viungo bora wa ligi ya Tanzania, akiwemo Jensi ya Kamiko, akiwemo Faisal Salumu, akiwemo Yannick Bangala, mwana fainali wa CAF Champions League miaka hiyo ya nyuma. Nafikiri ndio hivyo.
Bwana, Yanga imekuwa na rekodi nzuri sana dhidi ya Azam. Pengine unaona Azam walizidiwa maeneo gani?
Yanga sio kwa Azam tu. Yanga kwanza lazima uelewe, Yanga na mamlaka kuzifunga timu zote za Tanzania. Sawa sawa. Yanga ana mamlaka ya kuzifunga timu zozote za Tanzania. Nimesikia baadhi ya watu mashabiki wa upande fulani wanasema Yanga imecheza na timu yake ya jirani, imecheza na familia yake, lakini kupitia Manara TV wewe utatusaidia moja. Azam wamepanda daraja sikosei miaka 15 iliyopita. Azam amefungwa si chini ya mara 10 na Yanga, sikosei. Lakini nitajie kati ya Azam na Simba kufungwa mara nyingi zaidi na Yanga ni timu gani? Majibu utakuwa nayo. Yanga timu ya kwanza kumuonea katika East Africa ni Simba. Kwa hiyo mtu wa nyuma akija akisema kwamba Yanga inamuonea Azam, muulize vipi kuhusu Simba? Jibu litakuwa ni rahisi sana. Simba akimfunga Yanga ni sawa sawa na mtoto anapotaka kushindana na baba yake. Tutawapongeza sana Simba wakifunga Yanga. Huko msimu uliopita waliifunga.
Ngoja kidogo, ngoja nikukatishe kidogo kabla hujafika mbali. Naona kuna watu wanacheka hapa. Umesema mchezaji ambaye amekuja kuiteka soka hapa ni Aziz Ki.
Messi,
Messi, mnamuita Messi. Jamani, tunakubaliana ni Aziz Ki, Chama kapotea. Tunakubaliana? Hebu njoo, mbona kama unaoja? Hebu njoo. Unasema kwa nini unafananishwa? Ni kweli Aziz Ki amemfunika Chama?
Hajamfunika.
Kwa nini?
Kwa nini amfananisha Aziz Ki na Chama? Chama angekuwa hayupo vizuri asingefananishwa. Yupo vizuri ndio maana anafananishwa na Aziz Ki.
Ina maana ngoma bado mbichi.
Ngoma mbichi.
Bwana we, umesikia hiyo?
Hauwezi ukasema ngoma bado mbichi wakati mpaka sasa Ligi NBC kupitia Yanga imecheza mechi 6. Stephane Aziz Ki, Messi wa Afrika, ana bao 6, ana assist 1. Chama Clatous Chota amecheza mechi 5, sikosei, ana bao 2. Hapo unapata nani zaidi? Mtu akitokea akikwambia Stephane Aziz Ki ni mchezaji wa kawaida, shika sikio lake mkanye.
Mkanye. Sawa, kwa upande wako ile mechi ndicho ambacho mlikuwa mnastahili kukipata?
Of course. Na kuna watu hawakuamka vizuri mechi ya jana. Mfano Max Nzengeli, wale wakwao wanamuita Mbappe.
Mbappe.
Yule jamaa hakuamka vizuri jana. Lakini jana Azam tulikuwa tunampa salamu ya bao 5 azipeleke Kariakoo. Tulikuwa tunahitaji tumfunge Azam bao 5 apeleke salamu Kariakoo. Dada, sijajua unaita nani? Natamani kujua jina lako.
Betha.
Metha.
Betha.
Betha, eh? Jina zuri sana. Betha. Hizi 5-5 tunazofunga hapa. Kuna mtu mmoja tunamtafuta anaishi Kariakoo tumfunge 5.
Bwana we.
Na ninaamini kupitia hii Manara TV mwaka wowote kuna mtu tutamfunga 5 anaishi pale Kariakoo.
Novemba sio mbali lakini.
Novemba sio mbali.
Sio mbali, tarehe 5 hapo.
Zimebaki siku ngapi?
Chache sana.
Jitahidi sana kutembelea hizi sehemu.
Bwana, tumekubaliana na huyu bwana. Kuna mtu anapinga?
Tunapinga.
Mbona mmekaa kimya jamani?
Tunapinga.
Mimi napinga.
Ehe, tupe.
Huyu kijana sasa hivi nafikiri kakua sana kwenye ulimwengu wa mpira.
Ndio.
Na anayemfundisha, tambua kabisa anayemfundisha ni kakaangu mimi ambaye tuko naye Msimbazi. Mpaka sasa hivi anaweza kukaa kwenye TV akaongea na confidence kubwa sana. Tunampongeza lakini anakosea sana.
Ndio.
Sababu bado ni kijana ambaye tunahitaji kumlea.
Ndio, ehe. Njoo, hebu njoo tuambie. Njoo. Njoo. Ehe. Wana Simba ni kama wameloa baada ya kijana kuongea hapa. Hebu tuambieni, mbona mmekaa kinyonge wana Simba?
Wana Simba yule pale kaja kaongea hapa.
Tuambie wewe una lipi la kuzungumza? Mbona kama mmepigwa shoku jamani, eh? Wewe una lipi? Ni kweli bwana Chama kashuka?
Uongo, Chama hajashuka.
Kiukweli kwa sasa hivi Chama na Azizi. Azizi yupo juu.
Yupo juu. Kwa hiyo unaungana naye Kwa sasa.
kwa sasa. Yeah.
Kuna mwingine anambishia?
Kwa kipindi hiki.
Ehe, tupe.
Kwanza unapotamka Chama unasema lazallahu anhu. Sherewa. Lazi ya Mungu iwe juu yake.
Sijaenda bwana.
Kwa sababu Chama ni mtu mmoja ambaye Kashafananishwa na watu wengi hapa. Chama kafananishwa na Pacome. Chama kafananishwa na Maxi.
Bwana we.
Chama kafananishwa na Ziki. Yaani wachezaji wote hao kafananishwa na Chama na mtu huyu Sasa Chama unamchukuliaje?
mmoja tu. Na ni kwa nini Chama?
Ubora wake haujawahi kutokea Tanzania hii.
Tukiachana na michuano hiyo ya ligi kuu kandanda soka Tanzania bara ambako imepita jana, Young Africans ikiondoka na alama 3 katika dimba la Benjamin Mkapa. Leo Simba anakwenda kukutana na Al Ahly, mchezo marudiano, nini kitakwenda kutokea?
Kwanza hapa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuacha uzima mpaka saizi ili tushuhudie hii mechi. Na imani kwa uwezo wa Allah Simba atapata matokeo mazuri leo.
Wanasema bwana mechi imeisha kwa Mkapa, mnaenda kukandwa kule.
Hayo ni maneno ya dada yake.
Kweli?
Kwenye kanga kila siku anaandikwa.
Bwana Tuambie.
Leo Simba anashinda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu wao wanaomba Mungu na sisi tunaomba nani?
Mnamuomba Mungu.
Kwani wao kina nani wao?
Mungu wa kwenu ndo Mungu wao.
Sisi tunashinda leo.
Wewe kwa upande wako unaona itakuwa ni game namna gani?
Unataka jambo hili nilizungumze kitaifa? Unataka nilizungumze?
Sasa uwanja ni wako, wewe utakavyoamua.
Dada. Simba anacheza dhidi ya Al Ahly. Al Ahly ni miongoni mwa timu bora barani Afrika.
Wewe unaniambia uzungumze kishabiki.
Nikizungumza kishabiki, Al Ahly hana nafasi. Nani Simba hana nafasi ya kuvuka. Lakini kimpira lolote linaweza likatokea. Lakini narudia tena kukwambia Al Ahly ni miongoni mwa timu bora barani Afrika.
Barani Afrika.
Sijui umenielewa. Al Ahly ni timu namba 2 kwenye ngazi za vilabu kubeba makombe duniani. Mwamba mmoja anaitwa Real Madrid anaishi huko Spain. Sasa leo nakwenda kucheza na Simba. Simba ya kina nani? Simba ya kina Baleke, Simba ya kina Onana, Simba ya kina Clatous Chota Chama, Simba ya kina Miquissone.
Miquissone.
Yupo mjamaa eh?
Yupo. Au hujamuona kwani?
Sijai kumuona.
Acha bwana.
Yupo huyo?
Yupo bwana.
Kama yupo tutamuona. Lakini nikwambie, usajili bora ndio unakupa matokeo. Simba kwenye makaratasi kashafungwa. Lakini bado ukiangalia kwenye assessment ya usajili wa Al Ahly na Simba, Simba kashafungwa tena. Na hili lilichukua kupitia Manara TV. Simba tangu inaumbwa 1936, Simba haijawahi kufunga bao lolote ikiwa Misri dhidi ya Al Ahly. Kama leo Simba ikipata hata goli moja, Tanzania itaandika historia. Ikipata tu goli moja, Simba ilicheza pale, kumbukumbu za karibu karibu ilifungwa 5, kumbukumbu za haraka haraka ikafungwa bao moja. Leo kwamba Simba ikifunga bao moja tu, Simba itakuwa imeandika historia. Sioni nafasi ya Simba kuvuka kwa sababu wale jamaa wametuzidi kila kitu, wametuzidi akili, wametuzidi watu, wametuzidi mpira, wametuzidi mataji, kila kitu mpaka pesa.
Kwa Simba anaenda kufa ngapi pale?
Asiwezi nikasema ataenda kufa ngapi, lakini nafasi kubwa na Al Ahly. Shabiki.
Kishabiki.
Wale jamaa washazoea kufunga Simba 5.
5. Kwenda kula 5. Kwa mara nyingine, kwa mara nyingine tena.
Wale jamaa washazoea kumfunga Simba 5.
Kuna maingizo mapya pale.
Kama nani?
Jamani, kuna Ngoma, Onana.
Ngoma na Onana. Ngoma ni mchezaji mzuri, tukumsei kumsha, ni moja kati ya sajili bora ambazo Simba wamezifanya. Tunawapongeza sana. Lakini Ngoma ipo na kina nani? Ngoma na kina Onana. Ngoma na kina Miquissone. Dada, ramda itokee miujiza tu Simba kuvuka hii hatua.
Sijui mchezo utakuwaje wala utamalizikaje. Hawa walionizunguka hapa ni rafiki zangu, wamekuja kuzungumza machache kati ya mengi ambayo yanakwenda kujiri kunako anga la kimichezo. Mimi naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ni Munixi. Swali la uzushi kwa wanasoka. Hivi yule anaitwa Sir Bobby Charlton, yule anatokea wapi yule? Mimi nataka mtu aongee kwenye mic hapa. Bobby Charlton anatokea wapi? Bobby Charlton alikuwa ni nani? Amecheza timu gani?
Yule ni miongoni mwa magwiji kwenye klabu ya Manchester United. Miongoni mwa magwiji wa Manchester United.
Tunakubaliana naye?
Sahihi kabisa.
Hebu njoo, njoo. Mimi kama na mashaka na ile jibu.
Ni sahihi.
Ile jibu la kweli hili.
Ni sahihi kabisa.
Wewe unamjua Bobby Charlton? Kweli?
Ndio.
Kacheza mechi gani? Katika mechi ambazo amecheza kafunga magoli mangapi unayokumbuka?
Ndio, kitambo sana.
Kitambo sana. Kumbukumbu una. Amewahi kutwaa kombe gani?
Kombe hata EPL.
EPL. Kweli? Anatoka Manchester?
Manchester United.
Sio Madrid kweli?
Manchester United.
Bwana, yeye anatoka timu gani?
Kweli simfahamu.
Mfahamu. Hapa kaka, Bobby Charlton. Haumjui? Kafa? Amefariki? Jamani, mimi naona hamna aloweza kunijibu. Nataka kujua Bobby Charlton amecheza kwenye klabu gani? Watu wa soka?
Manchester United.
Kweli kaka? Huyu ana jezi ya Manchester huyu. Atupe majibu.
Bora huyo huyo.
Huyu ana jezi ya Manchester.
Ulishajionyesha tayari ni
Manchester. Kweli jamani?
Kweli kabisa.
Tumekubaliana naye.
Basi hilo ni jibu Sir Bobby Charlton ametokea timu ya Manchester United, ni gwiji kweli kweli katika klabu hiyo Manchester United. Nikifika kesho hapa aliyenijibu hili swali na zawadi yake. Kufikia hapo nikutakie siku njema mwanamichezo.